Jameni, karibuni sana, karibuni tena.
Asante. Asante sana.
Nashukuru kuona nimepata wageni kuja kutuona. Kwanza ningependa kuwafahamu, alafu ndio mara kwanza na waoneni, maana sijui mna malengo gani, uko unatokea wapi, unajitambulisha tufahamu. Karibu.
Naitwa Sulubenga Msaba. Ni meneja mkubwa sana katika kampuni ya Kinju. Nimesomea Uingereza. Ni kwamba niko mkazi wa Uingereza. Yaani hapa huwa nakuja kufanya tu mambo yangu madogo madogo ambayo business ambazo nazifanyia hapa Burundi.
Na
Na
Kijana tumeshamsikia, na wewe vipi sasa?
Babangu mimi naitwa Wangubule, ni Bilali wa msikiti wa Nyabunyegeri, lakini sehemu ambapo tunaishi Nyabunyegeri, nimechaguliwa mimi kama mmoja kati ya wanafamilia kwenda kukaa kule Nyabunyegeri kwa kazi hiyo kubwa ya kumtangaza Mungu.
Sawa sawa, nashukuru. Sasa malengo ya kututembelea ni nini haswa? Ningependa kujua.
mzee wangu, kwanza samahani kwa kuja bila taarifa. Ni kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa na ninasimamia kampuni nyingi tu. Na mali nyingi. Sasa na mali bila mtu ambaye labda mnaweza mkashirikiana, mambo yanakuwa hayaendi. Kwa sababu nilikuwa na fikra nije huko Burundi kwa sababu ya kutafuta mtu ambaye tutashirikiana kwenye mambo yetu huko Uingereza.
Ndio.
Ni kwamba nadhani wewe ni mtu mzima unaelewa, na lengo la kukamilisha nusu ya dini.
Sawa sawa.
Na katika kutembea tembea nimetembea nimeona kwamba nikaelekezwa kwamba binti yako anajitahidi katika masala ya dini, ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anafuatilia sana mambo ya dini. Nikaona kwamba ni vyema nioe mcha Mungu ambaye anafuatilia dini ili kuweza kuongoza mambo yangu. Yaani kuhusu masuala ya pesa, masuala ya kuishi sehemu nzuri. Yaani usio na wasiwasi, binti yako ataishi sehemu nzuri, atakaa vizuri, ataishi maisha mazuri na atapendeza, na imani huu mwili ambao anao utazidi hapo kwa raha ambazo nitakazozimpa.
Ndio.
Naam.
Ehe. Ustazi wetu wewe vipi?
Naam babangu, kama nilivyojieleza hapo mwanzo, uwepo wangu wa mimi kufika katika nyumba yako hii, kwanza mimi niseme nimechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilinganisha kwamba nyumba zilikuwa nyingi sana, lakini mpaka Mungu kunileta hapa kwako, basi kuna jambo ambalo Allah kanileta kulifanya hapa. Labda nilivyokueleza kwamba mimi ni Bilali wa msikiti wa Nyabunyegeri. Nimeona siwezi nikafanya kazi peke yangu, usitoshi kule watu hawajawa wengi, kuna giza, hakuna umeme, lakini vitu vya msikiti vinaweza vikaibiwa na mimi ikaonekana vitu vya Mungu vinakwenda hivi hivi. Lakini nikasema kwamba niingie humu ndani kwako kutokana na binti yako huyu na utu uzima aliokuwa nao, na mwanzoni huko ni moja kati ya mabinti ambao kidogo mashallah kwenye upande wa dini anajitahidi sana. Na kama unavyojua wacha Mungu lazima watafutane wote wacha Mungu. Na nikikuona mzee pia na wewe busara ulizokuwa nazo, usije ukasikia maneno ya huyu anachokizungumza, lakini angalia uwepo wa binti yako anaenda sehemu gani, sehemu ambapo watu watakapokufa hakuombea hata dua, hakutakia amani, hakutolea hata sadaka. Lakini mimi niseme kwamba nahitaji kuoa katika nyumba hii.
Fikra nimezisikia ni nzuri, kila mmoja mmoja nimemsikia fikra zake ni nzuri kabisa na mipangilio yake. Lakini sasa binti yuko hapa na yeye tutamsikiliza, lakini kabla hatujamsikiliza, mmejipanga vipi sasa katika jambo hilo?
Unajua baba mkwe, Waswahili wanasema kwamba ukipenda boga penda na maua yake. Kwa kuwa mimi nimempenda binti yako, ni kwamba na imani nitapenda na familia yote. Sawa? Ama matatizo madogo madogo, hizi gharama ndogo ndogo za nyumbani nitajitahidi. Sio mwende mkampa binti yenu mtu ambaye haeleweki. Binti yenu huyu mwili kwanza ambao anaona mwili wa afya huyu. Mwisho wa siku akienda huku atakuja kukonda, atakuwa kama nanilii, unaona?
Aje kukaa huko sijui kuna kunguni huko, kuna visanya huko, ila mimi nina imani sehemu ambapo atakaa sehemu nzuri tena yenye utulivu. Sehemu yenye mazingira mazuri, na imani atanenepa na wewe baba mtoto, na imani unaangalau kidogo utapata. Kwa haraka haraka mimi mzee, mimi nimekuja na dola 3,000. Nimekuja na dola 3,000 ndo mahari hapo. Afu masuala mengine wala usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Na tutaonana pembeni na binti ikiwezekana kuna pembeni. Lakini pesa za mahari na imani nimekuja nazo dola 3,000 hizi hapa mzee wangu.
Subiri, subiri kidogo. Sawa sawa, nimesha kuelewa. Unasemaje sasa na wewe kaka?
Naam mzee wangu, kama nilivyojieleza hapo mwanzo, lengo langu mimi ni kuja kuposa na kuweza kumuoa binti yako. Lakini niseme kwamba pale mimi nina kazi mbili kubwa, na hizo zinaingiza riski tu ambao ni kutoe mashaka kabisa. Usije ukasikia maneno ya huyu akaukatisha tamaa, kule hakuna kunguni. Ni vizuri msikiti umejengwa vizuri kwa lengo la kuweza kumwabudu Mungu. Unakosa kakosea nafasi ambapo watu wanamwabudu Mungu, asime habari za kunguni. Lakini maana ni kwamba baada mimi nalipwa pale kwenye kazi ya Bilali, nalipa elfu hizo 30,000 ndo napewa kwa mwezi. Lakini walikuwa hata kuongeza wengine mfanyakazi wa kusafisha choo, kwa sababu pana choo ambazo zimejengwa na unajua msikiti lazima una usafi. Sasa ikaonekana hii kazi ya kusafisha choo wasije akamleta mtu mwingine ambaye atampa 20,000. Sasa hii na yenyewe ni kazi yangu tena ya pili. Nasikia kama niko vizuri kidogo hapo katika kinachoingia. Kwa hiyo yani pana 20,000 na zile 30 jumla ni kama 50,000. Na kwa mapenzi yake Mungu bana, Mungu anaweza kufanya maajabu, watu wakazidi kuendelea gisi watu wanavyosilimu na Uislamu unazidi kuongezeka. Nikiwa na binti yako una ujira mkubwa sana mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kama ni alivyoonyesha ishara, mimi mwenyewe lazima nijioneshe kwanza kwako. Mimi sikuja kwa maneno, nimekuja kuonesha kwanza na msahafu huyu ambao utakuwa kama ni ishara mahari ya msahafu. Lakini najua kama lazima kutakuwa na takrima, kutakuwa na zile panda teremka. Ni heri nikasema nilete na zile 50 kabisa, kwa sababu tayari hizi nishapewa kama itakuwa ndo mahari yangu ambayo ni 50,000 pamoja na msahafu. Na binti yako kabisa kabisa atafanya kazi ya Mungu, atasaidia hata kukurupa msikiti, atasaidia hata kupita chooni kusafisha safisha. Hizi zote ni ujira ambao utakuwa ni ujira ambao tunaupata riski iliyokuwa kubwa sana mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tafadhali mzee wangu, nakuomba nikubalie katika hilo.
Papa, kwanza niseme nashukuru sana baba. Nashukuru sana kwa kunilea kwenye maadili mazuri mpaka nimefikia hapa. Nisingeitwa baby kama baby wala kuwa na sifa nzuri kama wewe usingenilea kwenye maadili ya Kiislamu, maadili mema babangu. Na nashukuru kunipa nafasi ya kutafuta chaguo langu. Labda tu mimi nimwambie Wasulu, unaweza kuwa na mali, magari, lakini usiwe na moyo wa kupenda. Na vile vile unaweza ukawa maskini, ukawa huna moyo wa kupenda au ukawa na moyo wa kupenda. Umesoma kweli, una pesa, lakini hauna maadili ya Kiislamu. Baba, mimi naomba uniruhusu baba. Nampenda Bilali. Nampenda Bilali kwa sababu ana maadili ya Kiislamu. Ana moyo wa imani. Baba, nakuomba. Nakuomba.
Sawa sawa, basi basi, nyamaza basi. Sawa, nimesha kuelewa.
Mtakula insha Allah. Wamaskini mna akili za kimaskini.